Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natumaini ni wazima kabisa na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu tena katika chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Leo tunazungumzia katika masuala ya meditation, faida zake. Faida za kwanza katika meditation, wewe ukiwa na mawazo ama stress, ukifanya zoezi la meditation, kumbuka akili yako huwa inakaa sawa ama ubongo wako unakaa sawa na moyo wako unajihisi ni mwenye amani na furaha na upendo pia. Lakini meditation pia, ukiwa unafanya meditation, meditation inakulinda kwenye masuala mengi ikiwemo masuala ya kichawi. Unapofanya meditation hayaingiliani na masuala ya kichawi, na unapofanya meditation ukafanya masuala ya kichawi, basi tambua kuwa utaharibu mfumo wako wa kiakili, kwa sababu meditation ni nuru ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka katika paji la uso, na pia meditation ni nuru ambayo Mwenyezi Mungu amekupa kwa sababu ya kuona vitu vilivyokuwa gizani na pia kuweza kupingana navyo na kushinda. Ukiwa ni mtu ambaye unasoma masuala ya kiroho, basi kuna mara nyingi utatawaliwa sana na maumivu ya kichwa kama jicho la tatu halijafunguka. Lakini likiwa limefunguka, basi utatawaliwa na masuala ya kufuatilia sana masuala ya imani, na pia kuna nguvu ambazo zitakuwa zikikufuatilia. Lakini pia ukifanya mazoezi haya ya meditation yanakupa uhuru, alafu pia na amani ndani ya nyumba, na pia ni mtu ambaye unapenda sana kusaidia ama mtu mwenye huruma. Kwa hiyo meditation inasaidia mara nyingi, na wanaofanya zoezi la meditation kufuatwa na nguvu za giza huwa ni ngumu mno. Karibu ili kujifunza masuala ya meditation. Bye bye.